Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka kwenye chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, juu ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza maneno mekundu yaliyoko chini ya video hii yaliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako, yani kiganjani kwako, bila kuanza kuzitafuta mahala pengine. Bana, niandikie hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka pande zipi duniani. Kama ni Tanzania basi ni mkoa gani? Nami nitafurahi kuweza kuona maoni yako na nitapitia hapo baadaye. Bana, unafahamu ubora wa klabu ya Simba, namna ambavyo umeweza kuwa ikiendeshwa, namna ambavyo uendeshaji wake umeweza kuwa na tija ndani ya kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi, na upana wa kikosi cha Simba ni zaidi shairi kwamba ni namna ambavyo klabu inajengwa na wachezaji wengi ambao ni wazawa pia na wa kigeni, ingawa wageni wamekosa nafasi ya kuweza kushaini ndani ya kikosi hicho na wazawa wameweza kutawala ndani ya kikosi hicho kwa ubora wao ambao unaonekana chini ya kocha mkuu Didier Gomes da Rosa. Ameweza kuwaona Watanzania baadhi ambao wanashaini kwenye kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi kama kina Aishi Manula, Shabalala, Kapombe na wengine kibao kama kina Boko. Sasa unafahamu sakata la Jonathan Mkude na klabu yake ya Wekundu wa Msimbazi, namna ambavyo limekuwa likiweza kuzua taswira mpya kila kukicha, na unafahamu sasa hivi topic ambayo inaelezewa ni Jonathan Mkude kuweza kufuta picha zote za yeye na klabu ya Wekundu wa Msimbazi zote alizokuwa amezipiga na kuweza kuziweka katika akaunti yake ya Instagram. Sasa mchezaji huyo awali aliweza kupewa kidogo kama breki baada ya kuweza kuzua gumzo jingine baada ya kuweza kutokea katika mazoezi katika mchezo ambao alikuwa anajiandaa kucheza dhidi ya Kaizer Chiefs, mchezo wa klabu bingwa barani Afrika. Unaambiwa kwamba Jonathan Mkude hakuweza kutokea kwenye mazoezi na bila taarifa yoyote, walikuwa viongozi hawana. Lakini viongozi wa Simba wenyewe walitoa taarifa kwamba kwa mashabiki kwamba Jonathan Mkude ana matatizo ya kifamilia na ndio maana hatoweza kutokea kwenye mchezo. Lakini kilichokuja kushangaza ni kwamba kumbe ile taarifa walitoa kwa kuwalizisha tu mashabiki, lakini ukweli walikuwa wanaujua kwamba Jonathan Mkude yupo ndani ya klabu hiyo na hawana taarifa yoyote. Sasa baadaye Jonathan Mkude akaweza kuambiwa kwamba aweze kupimwa akili yake kama iko vizuri kwa makosa amekuwa akiweza kuyatenda ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, na hatimaye unaambiwa kwamba kamati ya nidhamu ya Simba Sport Club ikaweza kufikia maamuzi haya kuweza kumpeleka hospitali ya Muhimbili kwenda kupimwa akili kama iko vyema kwa yale ambayo ameweza kuyatenda kwa muda mrefu, makosa kujirudia wanasema wenyewe. Sasa majibu ya Muhimbili bado hayajatoka na hatujapewa kama Watanzania na mashabiki na wapenzi wa soka nini kiliweza kutokea baada ya kuweza kupimwa. Lakini kwa kile kinachoendelea ninaonyesha ni wazi kabisa Jonathan Mkude hayupo tena ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi baada ya kuweza kufuta picha zote hizo alizopiga na Wekundu wa Msimbazi. Na taarifa ziweza kuenea kwamba Jonathan Mkude ameweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha Young African. Hizi ni taarifa ambazo ziko chini ya carpet, yani taarifa za silisili zilizoko ndani, kwa sababu sasa hivi kila mmoja amekuwa akisajili kwa ukimya ukimya, japokuwa tetesi zimekuwa zikiweza kuenea. Sasa unaambiwa kwamba Haji Sunday Manara yeye kauli yake ameweza kuitoa baada ya Jonathan Mkude kuweza kusajiliwa ndani ya Wekundu wa Msimbazi. Na unafahamu pia hii imekuwa ni ghafla kuweza kusikia taarifa hii kuhusiana na Jonathan Mkude na klabu yake ya zamani ya Simba na kuweza kuingia Young African. Sasa unaambiwa kwamba Haji Sunday Manara yeye alikwenda kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuweza kuandika kauli kidogo tata kwa Jonathan Mkude baada ya kuweza kuondoka ndani ya Simba na kuweza kujiunga Young African. Sasa akaandika kwamba Yanga mmesajili Yanga wamesajili Yani wamesajili mzigo. Sasa sijaelewa wamesajili mzigo kivipi, kwamba Simba alikuwa na mzigo ameutua na Young African ameweza kupokea, ama inakuwa ni vipi? Na kusema kwamba ni bora wacheze wakiwa pungufu uwanjani kuliko kumpanga Jonathan Mkude. Sasa sijaelewa kwamba sasa hivi klabu ya Simba haioni umuhimu ambao wameweza kufanya Jonathan Mkude kwenye kikosi chao mpaka kufikia hatua ya kuweza kusema ni heri wacheze pungufu wakiwa uwanjani, yani hata wakiwa kwa sababu wachezaji wako 11 wakiwa 10 ni bora kabisa kuliko kuweza kumpanga Jonathan Mkude. Je, ni kipi ambacho kinachoendelea sasa hivi ndani ya kikosi cha Simba na Jonathan Mkude? Ama kwa sababu ameweza kuondoka ndani ya kikosi hicho ndo maneno yamekuwa ni mengi? Ibana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment, niambie unalionaje sakata hili la Jonathan Mkude na klabu yake ya zamani ya Simba Sport Club.